Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Mmoja kati ya tukio ambalo limeonekana kuwa gumzo ni namna ambavyo uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, namna ambavyo mashabiki walikuwa wanatamani kwa kiasi kubwa uweze kufunguliwa. Leo naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Hamisi Mwinjuma ameweza kueleza namna ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza ukatumika. Nikimnukuu, nimekuja hapa kuhakikisha kwamba tunasukumana kuona kwamba marekebisho haya yanakamilika ndani ya muda. Maneno ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA alipozungumza mapema leo kutokea ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam ambako marekebisho yanaendelea. Ikumbukwe naibu waziri huyo amesema serikali inapambana kuhakikisha kwamba dimba hilo linatumika katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika, yani CAF Confederation Cup mkondo wa pili utakaopigwa Mei 25, 2025. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Hamisi Mwinjuma juu ya uwanja wa Benjamin William Mkapa? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Kama ambavyo tuliahidiana jana ni kwamba moja ya jukumu letu la kimsingi baada ya Simba kufuzu kucheza fainali ya kombe la shirikisho linaloandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, moja ya ajenda yetu kubwa kabisa iliyoko juu kabisa ya ajenda zetu zote ni kuhakikisha uwanja huu unachezewa. Nusu fainali zilikuwa mechi mbili dhidi ya Stellenbosch, moja ambayo ilitakiwa kuchezwa nchini ilienda kuchezwa katika uwanja wa Amani Zanzibar kwa maombi ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ili upande mwingine wa muungano upate nafasi na wenyewe ya kushuhudia mtanange huu. Lakini sasa kama ambavyo mnafahamu, tunawashukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hosting ile, lakini uwanja wa Amani unajua sitting capacity ni watu 15,000. Watanzania wengi zaidi wangependa kushuhudia mechi hii wakiwa uwanjani. Kwa hiyo uwanja pekee ambao tunaweza kufanya shughuli hiyo na tuka accommodate Watanzania wengi zaidi ni uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso. Kwa hivyo tuko hapa kuhakikisha kwamba matatizo yaliyotokea katika mechi ya robo finali ambayo Simba walicheza na Al Masry hapa hayatokei tena. Na toka wakati ule baada ya mechi ile tuliufunga uwanja kujaribu kurekebisha pitch kwenye maeneo kadhaa ambayo yalionekana na mushkeli, lakini kuhakikisha kwamba hata mvua ikinyesha siku tatu mfululizo haitusumbui. Kwa hiyo bado marekebisho hayajakamilika, na mimi nimekuja hapa kuhakikisha kwamba tunasukumana kuona kwamba marekebisho haya yanakamilika ndani ya muda, na CAF atakapokuja kufanya ukaguzi wa mwisho kwa ajili ya matayarisho ya mechi ya fainali dhidi ya Berkane, uwanja huu uwe tayari. Ndio kitu ambacho tumekuja kukifanya hapa.